Wana nguvu kubwa na huyo mtu uliomtaja nguvu yake ni ndogo. Kwa hiyo tena kuja subiri niangalie tena mambo mengine baba.
Okay bwana, poa, usiku mwema. Big time sana.
Saluti kaka.
Hello, what's up everybody? Jina langu ni Toa King Mohamed. Make sure umesha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Niko na mmoja wa wana wa Singeli ambao wanafanya poa Tanzania, Sholo Mwamba. Brother, habari yako?
Bwana, mambo poa.
Kwema?
Namshukuru Mungu.
First of all, hongera kwa kinywaji chako.
Ni jambo kwanza la kumshukuru Mwenyezi Mungu, sio kusema ni mimi mwenyewe tu, lakini ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu unapopata afya, unapokuwa kamili ndio unaweza kufanya vitu kama hivyo, lakini kama ukiwa mgonjwa, ukiwa una afya nzuri huwezi kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anayetupatia hivi vipaji na kujua jinsi gani unaweza kuendeleza kipaji chako.
Kwa nini kinywaji Lamborghini? Kwa nini Lamborghini na Speed Genie?
Speed Max Vodka.
Speed Max, kwa nini?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tena kama ninavyoendelea kusema, kwa sababu unajua mimi nimetokea mtaani na kila mtu anajua maisha yangu huko nyuma nilipotoka, au sio? Kwa hiyo ili kufikia malengo ya kuwa msanii mkubwa na kuendeleza kipaji chako lazima uwe na pesa. Umeona, lakini pesa unaoipata lazima uwe vile vile uweze kuwekeza katika vitega uchumi tofauti tofauti ili lako iweze kukaa ndani, na hata baadaye unapoona mziki mgumu basi utatoa ila kule, kwa sababu ilitokea huko kwenye mziki na ukaendelea kufanya mziki. Kwa hiyo nimejitahidi kufanya biashara ambazo naamini kwa vijana wenzangu zitawafikia kwa haraka, na kama unavyoona sasa pombe zimekuwa nyingi sana, lakini unapokuja kama hivi kwenye mziki unaona vijana wenzangu wanavyokunywa na nani, kwa hiyo unawatafutia viburudisho vyao ili nao wasiteseke, kwa sababu pombe zingine nazo zinakuwa zinawatesa vijana wenzetu, wanakuwa wanapata vifua, wanapata magonjwa. Kwa hiyo sometimes kama hivyo nilikaa nikafikiria nikaona niende vipi sawa na vijana wenzangu.
Show ya leo kwa Tengeru unazungumziaje show ya leo kwa upande wako?
Kwanza mimi niwapongeze kwa sababu unajua mnapofikia chuo mpaka kufikia miezi kama hii hapa ya 12, wengine ambao wanatoka na wengine wanaingia, kinakuwa ni kipindi kigumu na kipindi kizuri. Umeona bwana. Kwa hiyo wanaotoka wanakuwa wanapata kile kitu cha mwisho. Naona oh, chuo ndo naondoka hivi namuona, na wanaoingia nao wanakuwa wanakaribishwa katika motisha nyingine kabisa. Unajua kumbe katika chuo hichi kuna burudani, kuna elimu, umeona bwana, kuna vitu kama hivyo. Kwa maana hiyo ni kitu kizuri katika maisha na ni kumbukumbu kubwa sana. Kwa hiyo na mimi kama leo nimeandika kumbukumbu kubwa katika chuo hichi cha Tengeru, umeona bwana, maendeleo na jamii. Kwa hiyo ni faraja kwangu na imeniongezea tena mafansi wengine. Unajua wengine wapo madarasani hawafuatilii muziki, lakini ukiperform vizuri ukuonyesha kipaji chako basi watakufuatilia.
Nimepita katika Instagram yako nimeona kuna ngoma ambayo uko umesema mshamaliza kila kitu na mselect, lakini unataka umshirikishe nani? Je, ni ya kufungia mwaka au ni ngoma ya mwakani?
Aise, tuombe dua, tuombe dua. Inaweza ikawa ya kufungia mwaka, inaweza tukafungua mwaka, kwa sababu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tayari na mashabiki zangu, na mashabiki zangu wanaamini kazi zangu. Umeona bwana, na vile vile nashukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu nayo inaendelea kutusupport. Umeona bwana, tena nitoe pongezi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Takwimu zetu za Singeli mpaka sasa hivi zinaonyesha yeye ndiyo shabiki namba 1 wa mziki wetu wa Singeli.
Na una show nyingi, nimepita kwenye akaunti yako.
Umeona bwana. Nasema namshukuru sana sana sana, naishukuru serikali yetu kwa sababu imeweza kutusupport sisi watoto kutoka mtaani. Umeona bwana, na tunasema kabisa mama ana kauli yake mbiu, anakuambia twende pamoja kwa matokeo ya haraka. Na sisi watu wa Singeli tunaenda naye pamoja kwa matokeo ya haraka. Kama hivyo unavyoona Singeli imebadilika, watu wanajielewa, tunaenda Ulaya na sisi tunatengeneza maisha yetu kama hivyo. Umeona nimefanya biashara hizo za vinywaji, na kwa hiyo kwenye ofisi yangu na watu zaidi ya karibia 40 tayari nishatoa ajira kwenye mziki kama unavyoona, na Tito sina madensa wale na mameneja na watu wa kamera, tayari nimeshatoa ajira tena kwa watu wengine. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi peke yangu naweza kuajiri watu karibia hata 200 na watu 100.
Kwa kushauri vijana ambao wanakutazama kwa muda wapo, unashauri kitu gani?
Waamini kwamba inawezekana, inawezekana. Mwenyezi Mungu ametuleta duniani na makusudio yake. Umeona bwana, ukifuatilia hata stori za matajiri au wenyewe wanakuambia wamehaso, wamepambana. Kwa hiyo kilichokuwepo ni kupambana, usipate ajira ukaidharau, ukasema ajira hii haiwezi kunifikisha sehemu yoyote. Lakini hapana, unavo invest hela yako, unavoiweka hela yako, basi unaweza kufanya ajira zingine na ukawa mtu mkubwa na ukawa na biashara nyingi nyingi nyingi. Kwa hiyo kwa vijana wenzangu ni kuwasihi tu watulie, wajue duniani tumekuja, lazima tuache hadithi nzuri.
Katika dunia yetu. Ukiacha hadithi nzuri, basi hicho kitu ndo kitakuwa kizuri. Kwa mfano kama mimi, namuomba sana Mwenyezi Mungu nije kuwa msanii mkubwa na nitakayeweza kuwafanya wasanii wengine au kama ninavyowafanya wasanii wengine kutamani kufanya mziki wa singeli. Umeona bwana, hata siku Mwenyezi Mungu akinipenda, basi najua kabisa nimeacha hadithi kubwa ya mziki wangu wa singeli na watu wakajua kabisa yule pale ni Sholo Mwamba, alipita na alitengeneza ngazi hizi na hizi hivyo.
Swali la mwisho la kumalizia. Kuna kipindi nilipatanishwa na Man Fongo lakini mkasema mtakuja na collab lakini mpaka leo kapa. Kwa nini?
Bwana, swali hili niliache tu, no comment, lakini niwaambie mashabiki zangu nawapenda sana, one love, tupo pamoja, au sio bwana? Kwenye maisha sisi wote tunatafuta riziki, kila mtu ana familia yake, kila mtu ana riziki yake. Kwa hiyo ukimwona mwenzio hana legalega, au sio bwana, hana zubaa, na kama hivyo ninavyokuambia, unapopata hela yako basi jaribu kuinvest katika kazi zako. Ushanielewa? Sasa hivi mnaona kabisa ninakuwa na nguvu kubwa na huyo mtu ulomtaja nguvu yake ni ndogo. Kwa hiyo tena kuja subiri niangalie tena mambo mengine baba.
Okay bwana, poa, siku mwema. Big time sana.
Saluti kaka.
Jina langu ni King Mohamed, mpaka next time I'm out. Ciao.